Bila shaka basi, kabla tuweze kufika ukingoni, kabla tuweze kumalizia pale, ni vizuri pia tuweze kuangazia kwa kifupi tu, kwa kiduchu tu, tupate kujua katika pita pita za kwangu basi nilifika wapi, kwa kiduchu tu kwa ajili ya muda pale. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la inaitwa Kiamwangi kule eneo la Kiambu, ambapo si kuna kisa kimoja kilitokea na wazee wenye tabia kama ishuali, yani utu haupo. Kuna mzee mmoja ambaye basi alienda na akatoka, ni watu ambao wana gari, kwa hivyo akatoka na gari lake akaenda safari kama kawaida, na alipofika kule, akakutana na rafiki yake ambaye basi ni Mpango, na akaenda kwake, na alipofika kwake akaona hangeweza kuenda kwake nyumbani, kwa hivyo akampigia mkewe simu akamwambia, mama Toto, pole sana, nimefika, mvua imenyesha huku. Na sasa hizo nashindwa mvua imenyesha wapi? Mvua imenyesha huku, nilikuwa nimeenda, kwa hivyo na gari limekwama kwa matope, na siwezi acha gari langu hapo kwa matope nije, kwa hivyo itabidi nikeshe tu hapa, nitapigia labda polisi simu, polisi mmoja akuja nichunge hapa, kwa hivyo sitatoka hapa, nitakesha hapa. Nikimpata sawa, simpata itabidi nikae tu kwa gari hapa kwa matope. Haya, mkewe akamwambia, pole mme wangu, akamhurumia, kumhurumia cha ukweli. Kumbe jamaa anajua tu ukweli kabisa, ukweli ukweli, kwamba si kwamba gari limekwama, ako kwa mpango. Really? Hivyo ndio unafanya mpenzi wako, mtu ambaye anakupenda. Mama akakosa usingizi usiku vizuri, anafikiria kuhusu mme wake. Ilipofika saa 12, saa 11:30 vya asubuhi, akampigia mkewe akamwambia, oh, nimepata vijana wakanisukumia gari limetoka, wacha nioshe alafu nakuja. Kuosha wapi? Hauna aibu hata kudanganya mke wako, mpenzi wako? Really? Wanaume hapana, hapana. Jambo la kushangaza lilifanyika wapi? Eneo la Kiambu. Kumbe ako raha zake tu na danganya mama, mama anakosa usingizi. Ishindwe. Naam, naposemezana nawe kuhusu hilo, basi nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la kule Kitengela, eneo la Kajiado, ambapo kuna hatua ya jamaa mmoja wa hapa kumshtaki mkewe kwa wazazi wake iliambulia patupu alipoangushiwa kichapo kikali na wakwe zake kwa kumdhalilisha binti yao. Inasemekana kwamba jamaa huyo alimrudisha mkewe kwa wazazi wake na kudai alikuwa msumbufu sana kupindukia. Siku ya kioja jamaa wakwe walimwalika jamaa kwenye kikao cha faragha ambapo jamaa alijielezea kwamba msichana huyo hakuwa mke aliyetarajia wala hakumfaa maishani. Anasema sina furaha, nasikia. Kwa hivyo jamaa akajielezea, kumbe msichana naye amewaambia ukweli. Amemwambia huyu jamaa ni hivi na hivi. Kwa hivyo jamaa akaona, oh, hivi ndio naongea kuhusu binti yetu na wewe ndio unamtesa. Nakwambia wale ndugu za mke wake walishika nyaunyo, walitoa huyu ndugu, yani iwe mawe iwe kiboko, ndugu alitoka pale na aibu yake yote. Na saa hizo ndiye alikuwa anaenda faragani kusuluhisha mambo. Okay. Next time usijaribu. Nenda pale kwa kusuluhisha mambo kwa wake zako. Haya, usijui alifanya vizuri ama vibaya, tafakari zaidi. Ndio pita pita za kwangu, penda msikilizaji, asubuhi ya leo. Iwapo umetofautiana na mkeo na amerudi kwao, je, is it wise kwenda kusuluhishia kwao, mkae faragani we na wakwe zako? Je, alikosea? Na unaenda pale bado unaongea vibaya kuhusu binti yao? Okay, wapi alichemsha? Wapi maji kitumbua kiliingia mchanga? Sijui. Semezana nami pale, sijui wasemaje. Anyway, ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, then pale juu utapata link iko pale, copy the link, share, nipe thumbs up, like, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo basi ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Ni Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu.